Juzi kati tu hapo kachezea mapovu ya mke wa Roma, Mrs. Roma, kwenye mitandao. Hivi karibuni kachezea tena povu lingine zito kutoka kwa shemela wetu kwa Diamond, bibie Zari. Hiyo ni baada ya Madee kuposti picha akiwa na kidada fulani hivi kiremborembo katika ofisi za WCB, wote wawili wakiwa wamekanyaga miguu yao kwenye kuta tena za ndani za ofisi hiyo. Zari akaenda kutoa povu lake pale chini na kuandika, mnanichafulia ofisi jamani, mweke viatu chini, hiyo ni oda. Sijui Madee atasemaje kuhusiana na hili povu la Zari, ila kabla sijamvutia waya, ngoja nionje zangu mimi msisimko wa Coca-Cola ya baridi inavyopita sasa hapa kooni, naona utamu.
Hello?
Mzee baba, niambie Madee, uko vizuri?
Oi. Wapi?
Ndugu yako bwana hapa.
Niambie.
Poa bwana Madee bwana, pole bwana, una bahati mbaya siku hizi.
Nimefanya nini?
Hii bahati mbaya ya kuchambwa na mashemeji zako.
Mimi ni mtani mzuri sana wa mashemeji zangu kama ulikuwa hujui.
Mtani. Hiyo unaamua tu kuidilute hiyo issue.
Sasa wewe chukulia unavyotaka kuichukulia basi.
Ilikuwaje kwanza ukakanyaga kwenye kuta za watu jamani, wanatumia gharama ama kuweka yale manani yale?
Umekanyaga wapi bwana? Zile si ni pozi tu za kawaida bwana.
Na viatu
Kwa hiyo kuandaka niingie pekupeku au?
na soksi sawa.
Msikitini ndo tunafanya hivyo bwana.
Sema shemeji ambaye ulikuwa naye shemera ule ajalia kweli?
Aliye nini sasa kati yeye ndo shoga yake mkubwa.
Yeye shoga yake Zari. Pia Madee naye
Achia naye ushosude bwana.
unalidailuti povu.
So povu wewe ndo umetengeneza kama povu, wala sio povu bwana. That's jokes tu, ndo maana unaona sometimes tunakaa na mashemeji zetu, tuna watania vitu kama hivyo, na wao wanatutania, wala sio issue kubwa. Sema tu unaona siku hizi watu wanakuwa wako busy sana kwenye mitandao, ndio maana unakuta vitu kama hivi vinakuzwa vinakuwa vikubwa, kati ni swala dogo tu.
Zari hajawahi, mbona hajawahi kufanya kitu kama hicho kwa mtu mwingine, kwako tu?
Basi kwani akifanya lazima vile mitandaoni?
Na yule shemera yetu kwako ndo mpya?
Yule rafiki yangu tu bwana anaitwa Zanana.
Yaani mnaendana.
Sawa, hata kama tunaendana ni rafiki yangu na ndio maana tumekuwa marafiki naona.
Nasikia Zari baada ya kuposti vile kwanza, yani mzee uka panic, povu hili hapa likaanza kukutoka, lakini ukasema hapa umjibu mapovu sana itakuwa noma, uifute utakuwa unaogopa.
Hamna Sudi bwana, huyu ulikuwa utani tu bwana, sio kweli. Wananichekesha kwa sababu mimi nilijua wewe ni kati ya watu ambao wanauelewa mkubwa zaidi, kwa sababu kwenye mitandao unaona hiyo nini ilienea sana, lakini wewe ukawa hautuifuatilia. Nikaona Sudi amekuwa sasa hivi ameacha kuvaa kanga. Eti naona na wewe tena unanipigia simu na niuliza mambo hayo hayo tena, nimekurudisha kule kule tena kwenye kuvaa kanga.
Du, takupigia.
Yeah. Usinipige tena Sudi.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.